Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha motor ya Dyson SV12, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali. Hakikisha kuwa una nyenzo zote unazohitaji, ikiwa ni pamoja na screwdriver, wrench na motor mpya. Pia, ni vyema kuangalia kama vifaa vyako vina dhamana au kama utahitaji huduma za kitaalamu. Hatua ya moja, kuandaa vifaa. Kwanza, hakikisha umepata motor mpya ya Dyson SV12. Unaweza kununua motor hii kutoka kwa wauzaji wa vifaa vya umeme au kuagiza mtandaoni. Kumbuka, bei za motor zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kufanya utafiti kabla ya kununua. Pia, hakikisha unapata huduma ya kuchukua nyumbani ili kuepuka usumbufu wa usafiri. Hatua ya mbili, kutenganisha vifaa. Washa mashine yako na itoe kwenye umeme. Kisha tengeneza sehemu mbalimbali za Dyson SV12. Unapofanya hivyo, hakikisha unakumbuka jinsi sehemu hizo ziko ili uweze kuzirejesha baadaye. Hatua ya tatu, kuondoa motor ya kale. Baada ya kutenganisha mashine, tafuta motor ya kale. Tumia screwdriver kuondoa visanduku vyote vinavyoshikilia motor. Jihadharini na nyaya za umeme, usizipate na zishikane. Hatua ya nne, kuweka motor mpya. Chukua motor mpya na uweke kwa makini mahali ambapo motor ya kale iliwekwa. Hakikisha kwamba nyaya ziko salama na zimefungwa vizuri. Utahitaji kufunga screws zote ili motor iwe imara. Hatua ya tano, kurejesha vifaa. Baada ya motor mpya kuwekwa, sasa ni wakati wa kurejesha sehemu zote za mashine. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri na hakuna sehemu iliyoachwa wazi. Hatua ya sita, kufanya kujaribu. Washa mashine na uangalie kama inafanya kazi kama inavyotakiwa. Hakikisha suction ni imara na hakuna kelele zisizotarajiwa. Ikiwa kuna tatizo lolote, angalia tena hatua zako ili kuhakikisha kila kitu kimewekwa sawa. Kwa kumalizia, kubadilisha motor ya Dyson SV12 ni mchakato rahisi ikiwa utafuata hatua hizi. Ikiwa unakutana na changamoto yoyote, usisite kuwasiliana na mtaalamu wa huduma kwa msaada zaidi. Katika sehemu inayofuata, tutashughulikia masuala mengine yanayohusiana na Dyson SV12, hivyo usikose kuangalia. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.